Hisia za wageni ni kwamba wakija wao wanafikiria kwamba yule panzi labda wanapokuja wana mawazo kwamba yule panzi pengine sio halisia, ni kwamba labda rangi zake zile labda zimewekwa wekwa tu, sababu kwenye picha wanaangalia labda tumefanya editing au tumefanya nini, lakini wakija wanajionea ni panzi halisi na rangi zake zile kweli zipo kwenye bendera ya Tanzania.
Pale ndio maana tuliwekaga kile kichanja kwa sababu ndio
Utotoni tulikuwa tunatengeneza zile nyumba, tunasema tunafuga. Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza nyumba, tunaenda tunakamata na tunawekeana dau kabisa, nani atakamata panzi wengi wa aina ile, kwa sababu ni panzi ambao walikuwa hawapatikani kivile, wanakuja kwa muda muda. Kwa hiyo tulikuwa nani atapata panzi wengi wa aina ile. Kwa hiyo sasa hivi amekuwa ni kiumbe adimu, kiumbe ambaye kila mtu akimwona anaona kiumbe cha ajabu. Kwa nini panzi kawa na bendera za Tanzania, yani ana rangi za bendera ya Tanzania? Kwa hiyo amekuwa kama ni kiumbe cha kiutamaduni fulani ndani ya wilaya ya Kisarawe.
Panzi huyu si mharibifu kama ambavyo imezoeleka panzi wengine, na ndio maana panzi huyu anapatikana peke yake katika msitu wa mazingira yetu asili ya Pugu Kazimzumbwi. Hana uharibifu aina yote, anakula majani ya kawaida tu ambayo yanapatikana katika msitu wetu wa Pugu Kazimzumbwi. Si kitu cha kawaida, ni kitu cha kipekee sana kuona kwamba bendera yetu ya taifa ina rangi nne, halafu tuna kiumbe ambaye ana rangi nne zile zile za kwenye bendera ya taifa.
Kwa mimi ambaye natembelea sana katika hifadhi hii ya Pugu Kazimzumbwi, naona halmashauri ya Kisarawe imefaidika sana kupitia kipato cha fedha. Tunaingiza hela nyingi sana kupitia huyu mdudu.